Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika keki ya mahitaji mawili. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka ute wa yai kwenye bakuli. Mayai mawili, ute wa mayai mawili kama hivyo. Utaweka ute wa yai kwenye bakuli na viini utaviweka kando kama hivyo mnavyoona kwenye video. Alafu utaanza kupiga huo ute wa yai mpaka utoe povu, yani uwe kama hivi. Alafu sasa utayeyusha chocolate yako, na nimetumia chocolate ya Dairy Milk ambayo kwamba ni pakti mbili na kila pakti ni 37 grams. Kwa hiyo kwa jumla ni 74 grams. Kwa hiyo utayeyusha chocolate yako kama hivyo, utaweka kwenye bakuli, alafu utaweka juu ya sufuria ambayo kwamba ina maji, lakini hakikisha maji hayashiki bakuli. Utaiyeyusha vizuri na chocolate ikishayeyuka utaiwacha ipoe, alafu utakuja uweke kiini, utaweka vile viini viwili vya yai na uchanganye vizuri. Alafu sasa utakuja uweke ule ute wa yai na uchanganye vizuri. Na pia hakikisha unatumia chocolate ambayo kwamba ni plain, haina njugu ama haina kama zabibu zabibu hivi. Kwa sababu niligundua kuwa ukitumia ambayo kwamba ina njugu, basi zile njugu zinashika chini. Kwa hiyo tumia chocolate ambayo kwamba ni plain, haina chochote. Kama mnavyoona hapo mchanganyiko uko tayari. Kwa hiyo utaweka huu mchanganyiko kwenye kikombe na hakikisha kikombe unakipaka mafuta vizuri. Unakipaka mafuta au Blue Band, yani siagi. Unakipaka vizuri ili keki itakapoiva iwe rahisi kutoka. Alafu utaweka kikombe kwenye pressure cooker, ufunike vizuri na utoe nozzle. Upike kwa moto mdogo mdogo kabisa kwa takriban dakika 30 hivi mpaka dakika 40. Na baada ya hapo keki iko tayari. Na hii keki pia unaweza ukaipika kwenye oven. Yaani unaweza ukatumia mbinu yoyote kuipika. Kwa hiyo keki ikishakuwa tayari, utaiwacha ipoe, alafu uimwagilie chocolate juu kama hivi. Japokuwa sio lazima, unaweza ukaila hivyo hivyo bila kumwagilia chocolate. Alafu pia nitapamba kama hivyo kutumia hizo hapo juu. Kwa hiyo nitaikata keki ili muione ilivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.